Nimekuelezea hiyo sababu moja kwamba ustawi wa maisha ya mtu, kuwa karibu na Mungu na kuwa na impact, kuwa na mshindo kwenye dunia kabla na baada ya kuoa vinapimwaje? Je, vinaongezeka au vinapungua? Ukiona vimepungua hivyo vitu baada ya kuoa, mara nyingi nyuma kilichokuongoza kuoa ni tamaa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa dakika chache nataka niongee kidogo mada hii ambayo nafahamu moja kati ya mada ngumu kidogo kuziongelea, hasa kwa watu kama mimi, kwa sababu Waswahili wanaweza wakaamini katika maneno yanayosema usitukane mamba kabla haujavuka mto. Lakini ninafahamu ya kwamba kuongea vitu kama hivi vinaweza vikawasaidia na vikajaribu kuokoa watu wawili watatu ambao wamekusudiwa na Mungu, kwa sababu sio kila mtu anakuwa maneno fulani amekusudiwa kwa ajili yake. Na mwingine anaweza akasema tu kwamba wewe bwana unaongea vitu ambavyo huvijui, lakini mimi nafahamu ya kwamba huenda wako watu wamekusudiwa maneno kama haya, nikiyaongea wao kwao kitakuwa ni moja kati ya kitu cha thamani, cha maana, chenye tija. Leo naongea title kwamba asilimia zaidi ya 90 au 95 kwenda juu ya vijana kwa mabinti wanaooa na kuolewa katika kizazi hiki, kizazi kitucho nacho, wanaoa na kuolewa kwa kuongozwa na tamaa zao na hisia zao na akili zao. Yaani actually sio akili, ni tamaa, ni tamaa ambazo mwisho wa siku nyuma yake kunakuwa hakuna Mungu, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna chochote ambacho huwa wanakizingizia. Mimi binafsi nimekuwa ni mmoja kati ya kiumbe ambaye huwa najaribu kujiuliza haya maswali mara mbili mara tatu kwamba hivi mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni nini? Na mwanadamu mwenye thamani zaidi ni yupi? Ni yupi? Je, ni yule mwenye mke, mwenye watoto, mwenye mali, au ni yule ambaye anafanya ibada na ana mtazamo sahihi kuhusu Mungu? Yupi ni mwanadamu sahihi? Wakati nimejaribu kujiuliza maswali mara mbili mara tatu, nikaja gundua mwanadamu sahihi ni yule ambaye atataka kubadilika na kuwa kama Mungu alivyo. Na nikagundua huyu mwanadamu anakuwa na thamani kuliko kitu chochote duniani, sawa na maandiko ya Mithali 3 kuanzia 13 na kuendelea. Haya maandiko ya Mithali 3 kuanzia 13 na kuendelea, huwa kila nikiyasoma yananipa hamasa ya kutafuta hekima na ufahamu zaidi ambavyo navipata kwenye ibada. Wanaamini hivi vitanifanya kuwa na thamani kuliko marijani, vitanifanya kuwa na maana, kuwa ni mtu ambaye adimu sana duniani. Lakini pamoja na hayo yote, huwa najiuliza upande wa pili kwamba hivi hichi kinachonenwa kwamba mwanadamu katika phase ya maisha, katika life cycle ya mwanadamu lazima afike sehemu aoe au aolewe. Huwa najiuliza, okay, Mungu aliyetuumba wanadamu lengo lake kubwa lilikuwa ni nini katika hicho? Lengo lake kubwa ni nini? Baadaye nikagundua kwamba vitu vingine vyote viwepo au visiwepo, lengo kuu la Mungu ni mwanadamu akae karibu na yeye. Lengo kuu la Mungu ni mwanadamu awe salama siku zote. Lengo kuu la Mungu ni mwanadamu moyo wake utulie, awe hana magonjwa, aishi bila stress. Hilo ndo lengo kuu la Mungu. Sasa najaribu kutrace kwamba hivi ni kweli wote ambao wanaoa na kuolewa hawapitii hivi vitu? Kwa nini nina trace hivi? Kwa sababu mimi kabla sijaokoka nilishawahi kuwa na uhusiano na mabinti, na baada ya kuokoka na kukata ule uhusiano, kwa sababu nilikata strictly kwa kutuma tu message moja, sasa hivi nimeamua kuokoka, ikawa imeisha pale. Nilikuja kuona kwamba kuna uhuru mkubwa wa moyo kutulia kwa mtu ambaye yuko peke yake. Lakini okay, sawa, tufanye wewe umeokoka, nyie mmeokoka. Upande wa pili tunajiuliza kwamba okay, mmeokoka, baada ya kuokoka, je, huko baada ya kuoa au kuolewa moyo unaendelea kutulia vile vile? Kwa mtu anayefanya ibada mithili ya mimi, masaa zaidi ya 12 kwa Jumapili, baada ya kuoa au kuolewa utaendelea kufanya ibada kwa sura ile ile? Kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho baadhi ya watu wamekitafuta, ni kama vile ndo wameambiwa tafuteni kwanza kuoa au kuolewa ndipo mtaweza kuvipata vingine, lakini kumbe ufalme wenyewe ambao tumeandikiwa kwenye Mathayo 6 kwamba tafute, Mathayo 6:33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Ufalme wenyewe hatupati katika hivyo, ufalme unakuja baadaye. I mean, ninachomaanisha hapa, sorry hapo, unielewe vizuri, unielewe vizuri kwamba ufalme wenyewe tunaweza kupata hata tukiwa hatuna chochote, na hivyo vingine vikaja baadaye. Hapo nikosea tu kidogo, nikosea kidogo, sio kanikoti vibaya hapo. Ufalme wenyewe, ufalme wa Mungu, uwezo, nguvu, namna ya Mungu kudhirika kwenye mili, kwenye ufahamu, ile tunaweza tukaipata hata kabla hatujapata vitu, hatujapata mke, mme. Ile namna ya ufalme kwa kwenye mili tunaweza tukaipata ile tunaweza tukaipata. Na mimi ninayeongea nimeanza kuionja, ndio maana nakwambia kwamba inawezekana. Sasa naongea kwa sababu baadhi ya watu walishindwa kupiga hii hesabu. Hebu isikilize hii hesabu kwamba sasa hivi unafanya ibada, haujaoa, haujaolewa, unafanya ibada kwa uhuru, kwa amani, uko mbele za Bwana muda mwingi, yani kabisa, hata mwenyewe muda mwingi moyo wako unaona kuokoka sikupotea. Sasa hivi yani, hiyo nazungumzia tu kwa waliookoka, acha na wale ambao walikuja tu kujiunga na kanisa na kutega mitego kanisani. Kama umeokoka sawa sawa, lazima ziko nyakati nyingi una feel kabisa, hata ukisema hapana rafiki kama Yesu, una feel na kusema kiukweli, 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 hata kama mwenye mke mwenye mme nadhani hajisikii vizuri kama mimi nilivyo na Yesu, hajisikii kuwa pande zote Yesu amejaa, pande zote vitu vinavyoliwa ni vya kawaida, lakini Yesu amejaa. Sasa wewe kama unafanya ibada kwa staili hiyo, unaona Yesu anavyojaa kwenye moyo kwa staili hiyo, umeshawahi kujiuliza swali, je, baada ya mimi kuoa au kuolewa na mtu yoyote yoyote, wewe bila kujalisha utaolewa utaoa na mtu wa kanisani, wa nje, yoyote, kwa sababu wakati mwingi nimeshakwambia kinachoongoza watu kwenda kuoa au kuolewa ni tamaa, na ndio maana mara nyingi huwa wanajikuta kwenye maumivu ya siku nyingi na moyo kuumia kwamba kwa nini nilifanya maamuzi kama haya. Kujikuta moyo unaumia ni kwa sababu ile ni ishara kamili kwamba ni Mungu hakuwa nyuma ya yale maamuzi yako. Mungu hakuwa nyuma ya yale maamuzi. Ninachojaribu kuongea nini ni kwamba wewe unafanya ibada, unafanya ibada, unajisikia vizuri, moyo umetulia, magonjwa hakuna, yani unaona kabisa kwenye moyo Yesu amejaa. Hata ukiimba hapana rafiki kama Yesu, unaona Yesu amejaa, na kuna nyakati nyingi unaona akili imetulia. Swali moja la muhimu ambalo nataka ujiulize ni kwamba hivi baada ya mimi kuoa au kuolewa, hivi moyo utatulia kwa staili kama hii? Moyo utatulia kwa staili kama hii? Moyo utatulia kwa staili kama hii kweli? Hivi nitaendelea kufanya ibada masaa mengi kama hivi kwa uhuru kama huu? Nitaendelea kweli? Alafu nitakuwa mzima hivi kweli mimi, ugonjwa kweli? Alafu baada ya hapo ndo uanze kufikiria sasa, nitakuwa na effect kiasi gani kwenye ufalme wa Mungu? Nitatikisa kiasi gani kwenye ufalme wa Mungu? Je, nafasi ya mimi kutikisa kwenye ufalme wa Mungu nikiwa hivi nilivyo na nikiwa kuolewa itaongezeka au itapungua? Haya ni maswali ambayo yanaweza kafanya hata ukioa au kuolewa bado utakuwa na mwisho wa ushindi na wa mshindo, mwisho wa mshindo, kwa sababu utapiga hesabu, utapiga hesabu. Pamoja na kwamba ni kweli Mungu ndiye ambaye anaweza kutusaidia kufanya maamuzi sawa sawa, lakini haya maamuzi sawa sawa pia huwa yanategemea na akili yako. Mungu huwa anapitia kwenye akili yako na shetani naye huwa anapitia kwenye akili yako. Kwa hiyo kuwaza sawa sawa, kufikiri sawa sawa kunakotokana na ibada ndiko ambapo una Mungu anapitia pale. Sasa wengi kwa kushindwa kupiga hii hesabu wamejikuta wao wanachokiishi sana ni vile kukimbizana na dunia, Kuta huku anasema huku ameoa, huku ameoa, sijui ni vile kukimbizana na dunia na vile kupiga hesabu ya dunia kwamba sijui ni aidha miaka inaenda, miaka inaenda, tunakimbilia wapi? Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba bado huenda bado hatujamjua Mungu sawa sawa, kwa sababu Mungu tukimjua sawa sawa, Mungu sio tukijua dini, sio tukijua mhubiri, tukimjua Mungu Yesu kamili, sisi pia tunapanda thamani. Tukipanda thamani, kitu gani cha dunia hii kimezidi thamani ya Yesu mwenyewe? Sababu Yesu lengo lake kuja duniani ni kutuvuta, kutuleta kwenye thamani yake. Kitu gani kimezidi thamani ya Yesu? Kitu gani kimezidi thamani ya Yesu? Sasa ninachojaribu kuongea hapa ni kwamba mwisho wa yote mtu anafanya maamuzi ambayo anajikuta ibada anapoteza, utulivu wa akili anapoteza, stress zinaanza kurudi, ile namna ambayo angeweza kuwa na impact kwenye ufalme wa Mungu inapotea, hawi tena na impact. Ile namna ambayo angeweza kuwa ni mshindo kwenye ufalme wa Mungu inapotea. Mimi sikatai, ninaamini ya kwamba maamuzi kama ya kuoa au kuolewa sio dhambi 100%, ila nakwambia jiulize haya maswali mara mbili mara tatu kabla hujafanya maamuzi kama hayo, kwa sababu ikiwa kuoa au kuolewa ndo kutafuta kabisa namna yako ya wewe kuwa na mshindo kwenye ufalme wa Mungu, mimi siamini ya kwamba yuko Mungu nyuma iko, siamini, yani hata uniaminishe kwa maandiko gani, siamini. Ila naamini ikiwa kuoa au kuolewa kutaongeza mshindo, kutaongeza ibada, kwa sababu mshindo wenyewe unategemea mara nyingi kulelewa, ibada, kufundishwa, kuhamasishwa. Kwa naamini kama kutaongeza ule mshindo, ile thamani, ile namna ya kujua bado naweza, mimi naamini huenda hapo Mungu ndo anaweza akawa nyuma. Na Biblia ninayosoma mimi ina haya maandiko ya kwenye Wakorinto 7, Wakorinto 7, Wakorinto 7, soma kwanza mstari wa 8, anasema lakini nawaambia wale wasio bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuaka tamaa. Mimi ni kweli sio wa kiroho kama Paulo, lakini najua Paulo naye aliishi kwenye kanuni hii ambayo Yesu alishawahi kuisema kwenye Mathayo 21:17 kwamba namna hii haitoki isipokuwa ni kwa kufunga na kusali. Hii miili yetu mara nyingi inakunjwa tu, inakunjwa na mfungo hii. Hii kama mwili ulivyokunjwa na tamaa nje, ukija huku kwa Yesu anza kukunja na mfungo. Wazo, tamaa inainuka, kunje kwanza na mfungo. Jiulize kwanza, hivi humu ndani ya hiki kuna Mungu kweli au ni mwili tu? Ukitaka kujua kuwa ni kweli mwili, ukiukunja mwili na mfungo, hakuna binti mwingine utakayemwona mzuri wala kijana mzuri. Unaukunja tu na mfungo mahali, naambia mwili shika adabu. Mimi na akili yangu tuna lengo tunalo, sio hivi ambavyo nataka uniongoze wewe. Kuna lengo tunalo. Hatujakataa kwamba ni dhambi. Nakwambia kuwa makini, kuwa makini. Umakini ni jambo la muhimu. Sio kwamba napingana na Paulo. Anasema hivi, yeye mwenyewe pia anaamini katika kufunga mara nyingi, kwa sababu anajua iko namna ambayo mwili unageuzwa. Na bado haya maandiko tunaamini Paulo aliwaandikia wale ambao walikuwa wao sio sana kwa Mungu, ndio akasema heri kuoa kuliko kuwaka tamaa. Upande wa pili tunajiuliza, huyo ambaye ni heri kuoa, je, anaweza akawa na mshindo kama Paulo? Anaweza akaandika nyaraka nyingi, akahubiri maeneo mengi, akawa na uhuru wa kufanya ibada kama Paulo usiku na mchana? Anaweza akawa nao? Kama hata kuwa nao, tunamwambia ni heri afanye maamuzi sawa sawa kuliko akurupuke kama walimwengu wanavyokurupuka na hatimaye wanajikuta wako kwenye maumivu mengi. Lakini pia mstari wa 28 anasema, lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio wanawali na wawe wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawanunui kitu. Lakini 28 hiyo imekuelezea vizuri kwamba wale aidha waliooa au kuolewa wawe kama hawana. Kwa nini? Mtazamo wao bado uwe ni mshindo tutakaosababisha kwenye ufalme wa Mungu, uwe ni kwamba yani mtasababisha mshindo kiasi gani kwenye ufalme wa Mungu.
Mimi nataka nikwambie thamani kamili ya mwanadamu sio kuoa au kuolewa. Thamani kamili ya mwanadamu ni vile anavyoweza kumwabudu Mungu akabadilika na hatimaye akasababisha wengine wabadilike kupitia yeye. Hiyo ndio thamani kamili ya mwanadamu. Iwe huyu mwanadamu ataoa au ataolewa, akiweza kufanya hicho kitu, basi thamani yake itapanda. Iwe hataoa au kuolewa, akiweza kufanya hicho, thamani yake itapanda. Ndio maana kuta akina Paulo hawakuwahi kuandikiwa walioa, lakini thamani yao ilipanda. Kwa nini? Kwa sababu waliweza kumwabudu Mungu na hatimaye wakasababisha watu wawili watatu wamjue Mungu kwa maisha yao. Kwa hiyo ninachokifahamu ni kwamba hata katika kizazi hiki, ikiwa utaangalia kwamba je, nitaweza kuendelea kumwelekea Mungu na hatimaye nikawa nasababisha watu wamjue Mungu kupitia mimi, nitaweza? Ukiona utaweza, basi sawa, lakini vinginevyo utakuwa ni kiumbe ambaye utakuwa hauna mshindo duniani, hauna mshindo duniani, na hiyo itakuwa imesababishwa na maamuzi yako kukosewa. Mwisho yote, mimi naamini kuoa au kuolewa kutakako kufanya uwe mbali na Mungu, uwe mbali na Mungu kulivyo ulivyokuwa kabla. Kilichokuongoza hapo ni tamaa, si Mungu, ni tamaa. Ulishindwa kutulia, kutuliza akili kwa Mungu, kutuliza tamaa, kutuliza hisia zako kwa Mungu. Ulishindwa kufanya ibada zitulize moyo, na katika vyovyote vile lazima baadaye wewe mwenyewe utaamini kuwa nilikurupuka na utajuta. Katika majuto, huyo sio Mungu. Maandiko yanasema baraka ya Mungu haichangamani na majuto ndani yake. Huyo sio Mungu, ni shetani na tamaa yako. Alikuonyesha vile vitu kuwa ni vizuri, yule mke kuwa ni mzuri, yule mume kuwa ni mzuri, yule kijana ni mzuri tokea mbali, yule binti ni mzuri tokea mbali, lakini baadaye alipokuja kuona kumbe hawezi akanifaa kwa chochote na hawezi akanifanya niwe na impact kwenye ufalme. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ulishindwa kutulia sawasawa kwa Mungu kabla ya kufanya maamuzi hayo. Muda unitoshi kuchambua hivi vitu, najua ni moja kati ya vitu ambavyo ni vitendawili kwa vijana wengi, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametupa mlezi, ametupa mzazi ambaye anavinyambua na kuvikatakata vizuri, kukatakata kachumbari vizuri na kuchanganya na hoho mle ndani mpaka tunaoila tunaielewa, hii kachumbari ndo yenyewe. Baraka ya Mungu haichangamani na majuto, haichangamani na majuto. Usikurupuke mpendwa, tulia, tulia, fanya ibada, umwili ubadilike kwanza, ubadilike, macho yabadilike, akili ibadilike, ufahamu ubadilike, usitazame vitu kama zamani. Leo nimekuelezea hiyo sababu moja kwamba ustawi wa maisha ya mtu kuwa karibu na Mungu na kuwa na impact, kuwa na mshindo kwenye dunia kabla na baada ya kuoa vinapimwaje? Je, vinaongezeka au vinapungua? Ukiona vimepungua hivyo vitu baada ya kuoa, mara nyingi nyuma kilichokuongoza kuoa ni tamaa. Kama ni kweli unaongozwa na mhubiri sahihi, basi unaweza ukawa una uheri, lakini kama unaongozwa na wahubiri ambao na wao akili zao zimechanganyikiwa, basi ujue wewe huo ndo mwisho wako wa kuwa na impact tena, hautaweza kuwa na mshindo tena. Lakini bado kukosea ni kufa. Kumbuka kwamba unaweza ukaenda kujiweka chini ya mtu sahihi. Ukienda kujiweka chini ya mtu sahihi, mambo yote yanabadilika, mambo yote yanabadilika, haiwi tena ulikosea. Ile injili sahihi inabadili kila kitu. Yule yule ambaye ulioa kama kwa kukosea anakuwa mtu sahihi na mnakuwa na mshindo duniani. Nikutakie wakati mwema, na nimejaribu kujibu baadhi ya maswali ambayo huenda naweza kawa yako kati ya vijana. Nimejaribu kujibu, na wakati mwingine nitakujia, nitakuelezea kwamba kwa nini hiyo nimeeleza ni sababu moja, ustawi wa roho ya mtu, ustawi wa maisha yake baada ya kuoa. Nimekueleza sababu moja, lakini siku nyingine nitakuja kukueleza sababu nyingine ambayo mimi naifahamu na ni ya ukweli, ni ya ukweli kabisa, ni ya ukweli ambayo nafahamu kabisa ni ukweli. Wanaooa au kuolewa hawaipigi hesabu vizuri, haipigi hesabu vizuri. Hii nimekuelezea leo hesabu moja, lakini siku nyingine nitakuja kukuelezea hesabu nyingine, hesabu nyingine. Karibu tu ushiriki ibada, hata kama Umeoa, umeolewa, unaona ni kama nilikosea kuoa huyu mke, ni kama nilikosea kuolewa, na chochote kilichochanganyika na majuto, hiyo sio baraka ya Mungu. Hapa hatukwambii umwache, tayari ndo wa kwako huyo, ndo wa kwako, ila fanya ibada mpendwa, na kukaribisha kwenye ibada zitakazogeuza maamuzi ambayo wewe ulifanya kama kwa kukosea, zitakazogeuza mke unayemwona mbaya au mzuri akawa ndo mzuri, yaani unayemwona mbaya akawa ndo mzuri huyo huyo, kwa sababu Mungu na ibada ndo kitu kinachoweza kugeuza kila kibaya na kikageuka baraka, kikageuka baraka. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja.